Bana, jana Gigy Money alikuwa anasherehekea kumbukizi yake ya siku ya kuzaliwa, alikuwa anatimiza miaka 26, lakini kupitia ukurasa wake wa Instagram alisema kwamba napenda kuchukua nafasi hii kwanza kabisa kumshukuru Mungu na wangu kunileta kwenye hii dunia nzuri yenye misukosuko na kunipa nafasi ya kuwa mtu fulani katika maisha yangu. Pili, napenda kuwashukuru mashabiki zangu na marafiki zangu wa mbali na karibu yangu. Na tunamfahamu Gigy Money ni mtu wa watu na tumemwona sana katika birthday za watu mbalimbali mashuhuri. Hapa nazungumzia wale celebrate. Hasa jana bwana, jambo limekuja la kitofauti, watu wengi kufika katika birthday ya Gigy Money. Ukipiga mahesabu kwa mtazamo wa Gigy, alitegemea kwamba watu watakupo wengi katika birthday yake. Ndivyo ilivyokuwa tofauti, watu hawakujitokeza kama vile ambavyo Gigy Money alikuwepo anawaza. Na hii birthday bwana ilifanyika mitaa ya Tips Masaki pale, pamoja na Gigy Money kuwa mmoja kati ya mastaa ambao hawakauki kuhudhuria shughuli za mastaa wenzake. Tuliona kwenye birthday ya Romy Jons alijitokeza, pia kwenye birthday pia ya Marioo pia alienda, na uzinduzi mbalimbali, exactly EP album pia Gigy Money amekuwa akijitokeza. Swali linakuja, ni kwa nini mastaa wengi hawajajitokeza jana katika usiku wa siku ya kuzaliwa?
Ya Gigy Money?
Wewe unadhani kitu gani ambacho hajaenda pale?
Unajua kuna vitu viwili, inawezekana pia hawakujua kwamba labda Gigy Money amezaliwa tarehe kama hiyo.
Tuliona poster alikuwa na promote sana.
Yes, kama alipromote maana yake kuna watu aliwatagi. Na kuna watu aliwaalika.
Oh yeah.
Na ukikuta kuna watu wamewalika na wakashindwa kufika, kuna vitu viwili hapa. Ratiba zao huenda hazikuconfirm kwenda pale. Lakini inawezekana pia hawa hawa ambao walitegemea wawepo wameona hana umuhimu wa kuwepo, hawana umuhimu labda wa kuwepo pale, au hawajaona umuhimu wa kuwepo mazingira yale. Na hili ni watu walioliona kwamba hawajaona watu fulani ambao huenda ni watu wa karibu wa Gigy Money. Lakini Gigy yeye bado hajasema chochote.
Bado hajasema chochote kuhusiana na watu ambao hawakuhudhuria katika party yake jana.
Ya, inawezekana ndio kitu labda alichoamua. Sometimes kila birthday sio lazima usherekee na marafiki.
Wewe unahisi ni sahihi kwa mtu wako wa karibu kutokuhudhuria katika jambo lake?
Sometimes inategemea pia. Anaweza ni sahihi kwenye vitu vingine kwangu.
Oh yeah.
Ila sio sahihi kwenye vitu vingine pia. Kwa mfano, lazima ukubali ukatae kwamba kwenye maisha kuna watu wapo kwa ajili ya kitu fulani. Afu baada ya kitu fulani huyo mtu hawezi. Kwa hiyo inawezekana Gigy Money alihitaji labda birthday hii asherehekee na Maila. You understand?
Oh yeah.
Au alitegemea aweze kusherehekea na mama yake mzazi au baba yake. Sasa utatulazimisha, yani wewe kisa ni mtu wangu wa karibu na lazimisha uende sehemu ambayo mtu amesuggest anataka kusherehekea na watu wake fulani. Ndio maana kuna ile sherehe ya watu wachache. Na yenyewe ni sherehe unajua. Tunataka sisi jambo letu lisiwe kubwa sana. Jambo letu dogo dogo hivi. Unazijua zile? Hizo zipo hizo. Hizo.